Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Waheshimiwa makamanda, tuna
Naomba utulivu tafadhali. Tunaomba utulivu kwenye ukumbi, tusikilize viongozi wanachozungumza tafadhali.
dakika 3 za kuzungumza. Nimekuja hapa pamoja na viongozi wangu kama walivyojitambulisha. Nitasema maneno machache sana. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama BAWACHA na kama ambavyo tulileta ombi siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu kwamba kwenye mpango wa Chadema Dijitali isiwe kibavicha bavicha sana, kwa sababu kuna wanawake wa shoka wa BAWACHA wako tayari kuingia mzigoni. Sisi tunajua kwamba linapokuja swala la kutafuta mkate na kipato cha nyumbani kwa mapana yake, nafasi ya mwanamke ni kubwa sana. Tunaomba katika fikra pana na BAWACHA iwe katika sehemu muhimu ya mkakati, kwa sababu hamtajuta, kwa sababu BAWACHA hatujawahi kuwaangusha. Baraza la Wanawake tupo tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tulianza na wagombea. Mwongozo wetu wa baraza pamoja na majukumu mengine, tuna wajibu wa kuhamasisha wanawake wagombee. Pili, tuna wajibu wa kuunda timu za kampeni kuhakikisha chama chetu kinashinda. Sasa hili la wagombea wanawake, mwenyekiti mwenyewe unajua, siku moja akaniambia, mnakoelekea huko mko faster sana. Yaani kura ya maoni tumewachapa chapa yani kwa mbali. Lakini hatujafika bado. Alizungumza hapa mwanadada Wilda, tunashirikiana nao sana kutujenga kiuwezo. Ndio maana umeona kabavicha kangu makamu mwenyekiti ndo bavicha BAWACHA ajaye anasimama na cheki confidence yake, anasema huyu miaka 3 ijayo ni level nyingine. Nikuhakikishie mwenyekiti, ushindi wa kura ya maoni ya wanawake hao wa ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani sio kazi ya kubahatisha. Nyie mnajua 2010 tulikuwa sijui tuko watatu tunagombea majimbo, nikachomoza mimi peke yangu. 2015 mlitupa nafasi 9, tukachomoza 6, tukashinda majimbo. Leo katika mpango wetu mpana, na tunataka makamanda mtunge mkono, msituletee fitina.